Viongozi wa makanisa kaunti ya Samburu wamejitosa kwenye mdahalo wa mahubiri ya itikadi kali ikitaka serikali kukaza kamba katika ukaguzi wa makanisa humu nchini. Askofu wa kanisa la Kianglikana ACK Jimbo la Maralal David Lebarlaiya na ule wa Katoliki Eronmas Njoya wametaka udhibiti mkali wa makanisa yanayochipuza. Haya yameibuka kufuatia kuibuka kwa utata wa mhubiri Paul Mackenzie huko Shakahola.
Kwenye mkao na wanahabari, askofu huyo mwangalizi wa makanisa ya Kianglikana jimbo la Maralal kaunti hii ya Samburu amesema endapo serikali imeshindwa kuyadhibiti makanisa, pana haja ya jukumu hilo kurejeshwa kwa baraza la makanisa nchini NCCK na EAK.
Serikali iregulate hiyo makanisa, au kama hawana uwezo warudishe kwa NCCK na EAK, kwa sababu wako na uwezo ya kujua ni nani anastahili, nani hastahili. Pia mambo ya masomo yaangaliwe pia.
Kiongozi huyo wa kidini anapotoa msimamo huo, amemkosoa mhubiri tata Paul Mackenzie kwa kuendesha itikadi potovu kinyume na mafundisho ya dini ya Kikristo, akitaka serikali kukaza kamba na kuendesha uchunguzi kubaini uhalali wa makanisa yanayoendesha itikadi kali na potovu. Kauli iliyotiliwa uzito na Askofu Eronmas Njoya wa kanisa Katoliki jimbo la Maralal.
Mackenzie anahubiri injili tofauti na ile ambayo tunahubiri ya Bwana Yesu. Serikali iweze sasa kufanya kazi yake, kuona ya kwamba makanisa yaliyoko katika nchi hii ni makanisa halali na ni makanisa ambayo yanafundisha ukweli wa neno la Mungu.
Serikali huenda ikawa sasa hii ndio wakati ya kufanya utafiti kwa makanisa. Sio rahisi watu wa kawaida kutambua madhehebu yenye itikadi kali na zile kweli wanajali maslahi yao. Ni sisi kama viongozi wa dini na hasa pia viongozi wa serikali na wanasiasa kuwaelekeza watu kufahamu ni dini aina gani watu wanajihusisha nazo.
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Maralal Eronmas Njoya amenyoshea kidole cha lawama serikali licha ya kuwa na uwezo wa kubaini matukio hayo yenye uhaini kupitia vyombo vya madola na maafisa wa kijasusi, ilisalia kimya.
Serikali ya juu inayo watu kutoka mashinani, village elders, kuna nyumba kumi, unakuta kuna sub chief, kuna chief, assistant county commissioners. Kile mimi ninajiuliza, iliwezekanaje mambo haya yote yaendelee na hao wote wako wapi?
Yote 9 na 10.
Hakuna mafundisho ya Biblia ambayo inakuambia ufunge mpaka ufe. Hakuna. Kuna kiasi, kuna kiwango, na hiyo tuwafundisha vizuri jinsi mtu anaweza kufunga kwa jinsi ambavyo inastahili kwa neno la Mungu.
Kitendo cha uhaini cha mchungaji tata Paul Mackenzie cha itikadi kali kilichopelekea maafa ya halaiki kushuhudiwa kinapoendelea kushutumiwa kutoka kila pembe, maaskofu hawa wanataka swala zima la udhibiti wa makanisa kurejeshwa kwa mikono ya Baraza la Makanisa nchini NCCK. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.